Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Septemba 19 ya mwaka 2017, mwanamuziki Diamond Platnumz alisema uhusiano wake na mwanamitindo Hamisa Mobetto umeidhalilisha familia yake, hasa mama yake na mzazi mwenzake Zari Hassan, Zari the Boss Lady maarufu kama Zari kipindi hicho. Nakumbuka alikuwa akizungumza katika kipindi cha Leo Tena kinachorushwa na kituo cha Radio Clouds kutoka Dar es Salaam, ambako Diamond alisema mama yake alitukanwa katika mitandao ya kijamii baada ya kumtembelea mwanamitindo huyo alipojifungua takriban wiki 6 zilizopita, yule kuna mwaka jana mwaka 2017. So na mwisho wa siku Diamond tukaona amesema tukio hilo liliweza kumdhalilisha mama yake pamoja na familia yake na mzazi mwenzake, kwa kuwa picha za video zilikuwa zikitembea kwenye mitandao zilitolewa kwa lengo la kumuumiza Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla. Sasa leo Februari 22 mwaka 2018 kwenye Instagram ya Diamond Platnumz amepost Prince Nillan pamoja na Prince Abdul mtoto wa Hamisa Mobetto kwenye Instagram, yani official Instagram ya mwenyetu Diamond Platnumz, akiandika record label Wasafi Records, Diamond Karanga, Chibu Perfumes, Wasafi.com, Wasafi Studios, Wasafi TV, Wasafi FM, na mwishoni akaandika pamoja na uzuri mliorithi kutoka kwa mama zenu, halafu mkaenda kuniletea wakwe vijuso. Akaweka dash dash afu akaandika da, mtanisikitisha sana. Miongoni mwa comment ambazo nimeziona pia kwenye Instagram ya mshikaji wetu Diamond Platnumz ni comment ya mtangazaji wa kipindi kimoja kutoka pale Radio 5 ya Arusha. Huyu ni Mwangaza Jumanne, anasema ha nice. Naona comment nyingi sana kuhusiana na hili tukio kwa washikaji mbalimbali wakizungumzia hii issue. And of course, kwa uelewa wa haraka haraka unaweza kuwa unaona kwamba vitu ambavyo mshikaji wetu amevipost kwenye Instagram yake na kuweka picha za wanao wa kiume kwa maana Prince Nillan pamoja na Prince Abdul, kwa namna ambavyo unatizama inaweza ikawa inathibitisha kuwa hizi huenda zikawa ni mali zake halali mshikaji wa Diamond Platnumz, na anaendelea kujivunia kwamba wanaye watarithi vitu vikali kama hivyo, Wasafi Record, Diamond Karanga, Cheap Perfume, Wasafi TV, Wasafi FM and all that, kutokana na nguvu ambazo mshikaji wetu Diamond kwa maana ya Mondi aliweza kuziwekeza zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, na mwisho wa siku anaendelea kumiliki vitu vikubwa kama hivyo. Lakini kuna wengine ambao unakuta kwa mtazamo wao wanaweza kuwa wanafikiri hiki ambacho amekifanya Diamond kama anaonya hivi watoto wake kwamba waendelee kupambana ili mwisho wa siku waweze kufikia mafanikio kama yale ambayo yeye amefikia pale ambako watapata nafasi ya kufika ukubwa, unajua kufikisha ile miaka ya utu uzima, kwa maana kuanzia miaka 18 na kadhalika. Najua kila mmoja anajaribu kutizama hii picha kwa namna ambavyo yeye anafikiria, na huu ni mtazamo wangu by the way, naweza nikasema hivyo. Hebu niambie wewe umeelewa nini kuhusiana na hii posti ya mshikaji wetu Diamond Platnumz ambayo ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ya Februari 22 mwaka 2018. Naona pia like ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara akiwa amependezwa pia na hiki ambacho amekifanya mshikaji wetu Diamond Platnumz kuhusiana na kuposti picha za watoto wake wa kiume kwa maana ya Prince Nillan pamoja na Prince Abdul mtoto wa mwanamitindo Hamisa Mobetto kwenye Instagram, Facebook na Twitter @Mpapuki, alafu kila kitu kinakuwa yoko so.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.